Mtazamaji wa TBC1, ni maonesho ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale, na sasa ni wasaa kuyafahamu mengi kutoka shirika la bima la taifa NIC, na kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kwa nini pia wapo hapa. Moja kwa moja tunaungana na Alex Suzuguye ambaye yeye ni afisa maendeleo na biashara mwandamizi, ambapo atatueleza kwanza kwa nini wako hapa, alafu atatueleza hao wanaowahusu kwa maana ya elimu wanayoitoa na wale ambao wanaohudumia hapa. Karibu sana Alex.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Alex Suzuguye, ni afisa maendeleo ya biashara mwandamizi kutoka shirika la bima la taifa. Tuko hapa viwanja vya Nane Nane, viwanja vya John Mwakangale kwa ajili ya kutoa elimu kwa wakulima kuhusiana na bima ya kilimo ambayo ina maeneo makubwa mawili. Kwanza ina eneo la bima ya mazao, lakini vile vile ina eneo la bima ya mifugo. Kama unavyofahamu kwamba ndugu mtangazaji, katika nchi yetu unaweza kuona kwamba zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wameajiriwa katika sekta ya kilimo. Kwa hiyo ni sekta mojawapo ambayo kwa kweli inachangia kwa kiwango kikubwa katika uchumi wetu. Na sisi kama bima kazi yetu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapokuwa wanafanya shughuli zao, basi majanga yanaweza kutokea na akasababisha wao waweze kuyumba kiuchumi, basi anakuwa hayapo. Kwa hiyo sisi kama bima tuko hapa katika viwanja vya Nane Nane kutoa elimu ya bima ya kilimo kwa Watanzania ili basi wanapofanya shughuli zao za kilimo wasiweze kupata hasara. Hata pale inapotokea kwamba majanga mbalimbali yametokea, basi waweze kuwa protected na kuhakikisha kwamba wanaweza kufikia malengo yao. Kwa hiyo tuko hapa katika viwanja hivi na kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kuwapa elimu wakulima, wakulima wakubwa, lakini vile vile wakulima wadogo wanaofanya kilimo cha kwa maana ya tunasema low scale farming. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania wote kufika hapa katika banda letu waweze kupata elimu ya hii bima ya kilimo ambayo ina bima ya mazao, lakini vile vile ina bima ya mifugo.
Alex, mkulima ambaye anatufuatilia kwa sasa anaweza akajiuliza, mimi labda nalima vitunguu, nyanya, je, mimi ni sehemu ya hiyo bima? Pengine ungemtajia ni mazao aina gani ambayo mkulima anaweza akakatia bima?
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi tunatoa bima ya kilimo ya mazao ya aina zote. Kwanza tuna mazao yale ya chakula, lakini vile tuna mazao ya biashara ambayo ni mazao ya kimkakati. Tunatoa bima ya mazao kama mahindi, bima ya mazao kama mpunga, mazao mengine kama vile shairi, ni mazao ambayo pia sisi tunakatia bima. Lakini vile vile tuna mazao ya biashara kama vile alizeti, lakini vile vile tuna mazao kama korosho. Kwa mwaka jana kwa mfano tumeweza kulipa zaidi ya milioni 200 kwenye upande wa bima za mazao ya korosho. Lakini vile tuna bima ya mazao ya miwa, lakini tuna bima ya mazao ya bima ya mazao ya ukienda kwa mfano kule katika mkoa wa Tabora tumbaku tumekuwa tukikatia bima, lakini vile vile bima chai, pamba, kule katika upande wa kanda ya Ziwa tumekuwa tunatoa hizi bima kuhakikisha kwamba wakulima sasa wanakuwa wana amani wanapofanya shughuli zao za kilimo. Hata inapotokea wamepata majanga, kwa sababu hii bima ya kilimo sana sana inamkinga mkulima pale ambapo inakuwa imetokea janga. Kwa mfano labda mathalan imetokea ukame, inapokuwa imetokea janga la ukame, basi yeye anapokuwa amepata hasara, labda alitarajia kwamba atavuna kiasi fulani cha mazao aliyopanda, basi sisi tunamfidia kuhakikisha kwamba yale mategemeo ambayo alikuwa ameyaweka yeye basi anayafikia. Lakini vile vile kuna majanga mengine kama mafuriko. Inapotokea mvua zimekuwa nyingi na mafuriko yakatokea, yana moja kwa moja yanakwenda ku affect, yani kwa maana kwamba kuhatarisha yeye kuweza kupata mazao yale ambayo alikuwa anatarajia mavuno ambayo alikuwa anatarajia kuvuna. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama bima sasa tunahakikisha kwamba yeye basi anapata protection. Lakini vile vile kuna wadudu, kwa maana wadudu wanaweza katokea na wakaweza kusababisha kwamba asiweze kupata manufaa au kupata mazao ambayo alikuwa ametegemea kuyavuna. Lakini vile vile kuna majanga mengine kama upepo unapotokea mkali na dhoruba, vyote vinachangia kusababisha kwamba mkulima asiweze kufikia malengo ambayo alikuwa amejiwekea katika uvunaji wake.
Alex, kwa kumalizia, pengine mkulima ambaye ametusikiza kwa sasa na akatamani kuja kukata bima NIC, vitu gani anapaswa kuambatana navyo kuja navyo hapa? Naamini mtakuwa mnawakatia hata wale wanaokuja hapa katika maonesho.
Ndio ndugu mtangazaji, kikubwa tunachokifanya katika bima ya kilimo, mfano labda anapokuwa labda na shamba kwa mfano, yeye atakuja hapa au anaweza katembelea ofisi zetu ambazo ziko maeneo mbalimbali hapa mikoani, atapewa fomu ya kujiunga na bima za kilimo, atajaza pale particulars zake kwamba labda yeye ana shamba la kiasi gani na anapanda mazao gani, lakini vile vile ataeleza pia kwamba msimu unakuwa na kiasi gani, sababu hii bima ina sehemu kuu mbili. Anaweza kukata bima ya msimu au akata bima ya mwaka. Kwa hiyo sasa sisi tutakapompatia bima atakuwa ametupatia details zake zote, na pia tutamtembelea kwa maana ya kwenda kuverify ile shamba lake, na mwisho wa siku Kumpatia bima. Kilimo ni biashara na ni sehemu mojawapo ya Watanzania kuweza kupata kipato chao.
Alex, asante sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwa tunawakaribisha sana hapa katika viwanja vya Nane Nane waweze kufika wapate elimu, lakini vile vile wanaweza wakatembelea ofisi zetu zilizoko maeneo mbalimbali mkoani. Sisi NIC tunapatikana nchi nzima, kwa sababu sisi NIC sisi ndio bima.
Alex amekamilisha kusema NIC sisi ndio bima, nasi ndivyo ambapo tunaweka nukta, lakini usisite kutembelea katika banda la NIC kuipata elimu zaidi, ewe mkulima, mfugaji pamoja na mvuvi. Mimi ni Shamimu Mlati, endelea kutazama TBC1.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba.